Yao ya kiuchumi, ya kijamii, ya kiimani na wananchi mmoja mmoja wote. Kuna wengine wanasema waraka wa katiba ni sawasawa na msahafu wa kisiasa. Kwa katika maisha yetu ya nchi tuna imani tofauti, tuna tamaduni tofauti, lakini katiba ndio inatakiwa kuwa msahafu ambao unatuunganisha wote. Tunaendeshaje serikali yetu? Tunaendeshaje maisha yetu, uchumi wetu, elimu yetu na mambo mengine. Kitu kingine pia ambacho ningependa kukigusa ni misingi. Labda kama mlivyoambiwa, nilishiriki kwa kiasi fulani kwenye mchakato ambao umesimama, umekwama. Mimi nilikuwa mtafiti wa ile tume ya Warioba, tulikuwa kama wanne. Kazi yetu sisi ilikuwa ni kutafiti, tunawaletea wazee au wale wajumbe taarifa mbalimbali. Kwa nilipata nafasi nzuri ya kusoma haya mambo kwa miaka miwili. Ilikuwa ni nafasi. Sasa nilichokigundua kwenye ule mchakato, hapakuwa na mwongozo. Mfano kama kuna watu walikuwa wanasema wabunge kwa nini wako kwenye bunge maalum la kawaida la katiba, lakini hawawezi kusema kwa nini wasiingie. On what principle do you argue that they should not participate? Kwa kulikuwa kuna hiyo ambayo niliona kwamba upungufu au kasoro ya kutokuwa na misingi, kwamba mchakato wetu wa katiba unaongozwa na misingi ipi? Sasa ningependa nitaje misingi mitatu ambayo inatakiwa kuongoza mchakato wetu wa katiba. Moja unaitwa mamlaka ya wananchi. In English they say popular sovereignty. Kwa msingi huu unasema wananchi ndio wenye mamlaka makuu. Wananchi. Serikali ndio inaundwa na wananchi. Serikali inatakiwa kuwasikiliza wananchi, na wananchi ndio wanao mamlaka kuibadilisha serikali, ndio huu msingi. So katiba, mchakato wa katiba kwa muktadha wa msingi huu, this principle, unatakiwa uwe kwa namna ambayo wananchi watasikilizwa, wanasema nini. Msingi wa pili, Kiswahili labda niseme mamlaka ya kikatiba, unaitwa constituent power. Msingi huu unasema kwamba katiba, wananchi ndio wana mamlaka ya kuandika katiba. Sheria za kawaida kama hizi ambazo unafahamu zinaandikwa na bunge, lakini waraka wa katiba unaandikwa na wananchi, sio na serikali. Kwa sheria za kawaida tunawaachia serikali. Naongelea serikali kwa upana, kwa sababu bunge, mahakama, utawala ni serikali. Na hizi zinazoenda bungeni zinaanzia huku baraza la mawaziri, mswada unatengenezwa unaenda huko. Kwa bunge ni sehemu mojawapo ya kuandika sheria. So sheria ya katiba inatakiwa kuandikwa na wananchi. Wananchi ndio wana mamlaka ya kuandika katiba na pia wana mamlaka ya kuunda serikali. Katika kuunda serikali, kuandika katiba, wananchi wanaweza kufanya mabadiliko kwenye serikali yao. Serikali yao iweje, siasa zao ziendeshweje, demokrasia iweje na mambo mengine yaweje. Kwa msingi huu unasema mamlaka ya kuandika katiba yako kwa wananchi, sio serikali. Serikali inaandika sheria za kawaida. So kulikuwa kuna hoja kwamba of course na wengine wamependekeza kwamba bunge, msingi huu unakataa bunge kuwa na nafasi ya kuandika katiba, kwa sababu katiba inatakiwa kuandikwa na wananchi, sio serikali. Bunge ni sehemu ya serikali, yeye yenyewe inaandika hizi sheria za kawaida ambazo tumezipa, na katiba inasemwa kuwa sheria kuu. Kwa nini? Kwa sababu ya msingi huu, imeandikwa na mamlaka makuu. Mamlaka makuu ni wananchi, ndio maana inasemwa ni sheria kuu. Sheria ndogo kama zinazoandikwa na serikali, bunge, zile zinatakiwa zisikinzane na sheria kuu, kwa sababu hii imeandikwa na watumishi, ile imeandikwa na mabosi. That's the idea. Kwa hiyo ndio katiba inaambiwa sheria kuu kwa sababu inaandikwa na mamlaka kuu Ambao ni wananchi. Ndiyo msingi wote. Msingi wa tatu ambao ningependa nigusie kwa haraka, ndugu wajumbe, ni demokrasia. Nadhani huu msingi unafahamika kwamba demokrasi ni mfumo wa utawala ambapo wananchi wote kwa usawa wao wana sauti. Ni tofauti na mifumo mingine ya kisultani, ya kifalme ambapo kuna familia moja ndio inahodhi serikali au kundi la watu fulani. Demokrasia inasema. Sasa kwenye demokrasia, tukija kwenye mchakato wa katiba, ni muhimu kuwasikiliza wananchi wanasema nini. And people need to participate. Ni lazima ukawaulize wanataka katiba ya namna gani. Na misingi yote hii mitatu, mamlaka ya wananchi, mamlaka ya kuandika katiba na demokrasia, inasema utakapo mwishoni pia yafaa wananchi ndio wakathibitishe, they must ratify that constitution, na ni kwa sababu kuandika katiba ni mamlaka yao. Baada ya kusema hayo kwa kifupi, niseme nilisema mchakato wa katiba lengo lake kubwa ni kutafuta mwafaka, kutafuta ridhaa, watu wanataka nini, hiyo katiba iweje, ili baadaye wananchi wote tuiunge mkono katika makundi yetu ya siasa. Siasa zetu zibaki za kulumbana kuhusu labda sera, kodi ziweje, barabara tujenge za namna gani, elimu yetu tubadilishe mitaala namna gani. Siasa zetu zibaki kwa mambo hayo, lakini mfumo wa kidemokrasia, mfumo wa serikali upo kwenye katiba, tumeshakubaliana. Sasa katika kutafuta huo mwafaka, tufanye nini? Kwa maoni yangu, kwanza ni lazima mchakato wa katiba ujengwe kwenye msingi wa kutafuta mwafaka, na mwafaka huo unapatikana kwa mazungumzo. Yafaa kuwe na mazungumzo ya wadau, mazungumzo ya wadau wengi, vyama vya siasa ambao ni wadau wakuu katika mchakato huu, lazima tukubali, taasisi za kijamii, taasisi za kiraia, makundi mengine ya uchumi, wananchi wa kawaida katika maisha yao, wote wana haki ya kushiriki. So ina maana kabla mchakato wetu haujaanza, nadhani maoni yangu ni kwamba yafaa kwanza tukubaliane tutafanyaje. Tukishakubaliana mambo yote yataenda vizuri. Tatizo moja la mchakato ambalo kuna watu wengine hapa wameligusia, mojawapo la tatizo kwa nini mchakato wetu umekwama ni kwa sababu hapakuwa na makubaliano hayakujengwa kwenye msingi wa makubaliano, hakukuwa na mwafaka, kulikuwa na matatizo mengi. Tume itaundwaje? Kulikuwa kuna bishani, hakuna makubaliano. Hilo bunge la katiba liwe na wajumbe gani? Hapakuwa na makubaliano. Sheria yenyewe nakumbuka uzuri kwamba mimi nimefanya utafiti kwenye hili swala. Tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2011 upinzani ulijitoa bungeni kwa walipokuwa wanajaribu hiyo sheria ya mabadiliko ya katiba. Hakukuwa na makubaliano. Watu wengi wanakumbuka Ukawa walijitoa, lakini hata katika kutengeneza sheria yenyewe tarehe 14 mwezi wa 11 upinzani ulijitoa. Tarehe 18 mwezi wa 11 wa mwaka 2011 sheria ikapitishwa na upande mmoja. Kwa nadhani hiyo ilikuwa kasoro. Baadaye nafikiri rais wa kipindi hicho Mheshimiwa Jakaya Kikwete was very in a way was very accommodative. Ukuta mwezi wa kwanza mwaka 2012 akaanza kuita vyama vya siasa, nakumbuka NCCR Mageuzi, Chadema, akaenda sasa wakaenda kukubaliana tufanyeje. Okay? Lakini we would see, na yeye aliwahi kusema kwamba tatizo lilikuwa chama chake walikuwa hawakubali. Yeye somehow he wanted changes, lakini chama chake ilikuwa Nafikiri hivyo, na nilifanya utafiti na ikaonyesha kwamba aliwahi kutamka mara kadhaa kwenye vikao kwamba chama changu hakitaki. Yeye alikuwa anapambana na chama chake, na nafikiri ndio moja ya sababu ya kukwama kwa mchakato. So mimi nafikiri kama tunataka kufufua huu mchakato, kitu cha kwanza tuweke msingi. Msingi wake ni tukae chini tukubaliane, haya tutaunda taasisi ya aina gani, na hiyo taasisi itafanya kazi gani? Na baada ya hapo mchakato kitu gani kitafanyika baada ya maoni labda kukusanywa au kutengeneza rasimu mpya. Kwa katika mambo ambayo yanatakiwa labda yafanyike, kwa sababu sina muda, maoni yangu ni kwamba katika majadiliano hayo ukubaliwe kuandika sheria mpya. Naona kwamba huku kuna maoni, wengine wanasema kwamba turekebishe sheria hizi zilizokuwepo, sheria ya mabadiliko ya katiba mwaka 2011, sheria ya kura ya maoni mwaka 2013. Lakini mimi nafikiri ili tuanze vizuri, kwa sababu hizi sheria hazikujengwa kwenye msingi wa mwafaka, yafaa kwa maoni yangu kwamba tuandike sheria mpya. Tuwe na sheria mpya ya whatever name we wish to call it, labda inaitwa mabadiliko ya katiba kama ilivyokuwa mwanzo, na sheria ya kura za maoni ziandikwe upya. Pili, ikishaandikwa upya kuwe na kitu cha pili ambacho nafikiri sheria hiyo itaainisha kwamba labda tutatumia tume ya katiba au tutakuwa na kamati ndogo ya wataalamu na taasisi gani ambazo zitashughulikia huu mchakato. Tutakuwa na bunge maalum la katiba tena au tutapeleka moja kwa moja kwenye kura ya maoni, mambo kama hayo. Lakini hayo yatatokana na mjadala, makubaliano kwenye mazungumzo tunakubaliana vipi, na makubaliano hayo yatawekwa kwenye sheria, yanawekwa kwenye sheria. Pia watu maoni ya watu yakusanyweje, alafu pia inapitishwaje, kuwe na kura ya maoni au kuwe na utaratibu tofauti. Kuna kama huwa sehemu tatu. Kuna nchi zingine wanatumia bunge kuipitisha katiba, ambapo kwa sasa hivi kusoma literature sasa hivi haikubali utaratibu huo kwa sababu ya misingi niliyoisema. Kuna wengine wanatumia bunge la katiba, tulikuwa tunaita bunge au mkutano wa katiba, unaita wanakaa kuja kuipitisha tu inapita. Wengine ambazo sasa hivi ndio wengi kupitisha kupitia kwenye kura ya maoni, wananchi wote wapige kura kuikubali au kuikataa hiyo rasimu. Kitu kimoja hapa ambacho kimetajwa wajumbe ambacho ningependa nikiseme, namna taasisi moja muhimu ambayo ilikuwa ni ile ambayo itakuwa nakusanya maoni labda kuweza kuiandika rasimu upya. Kuna maoni kwamba lazima kuwe hizo rasimu ya Warioba ambayo tumezoea kuita hivyo, rasimu ya Warioba na rasimu ya bunge maalum la katiba ambayo inaitwa katiba pendekezo ziweze kuunganishwa, kama they should be harmonized. Wakenya walifanya hivyo, na hapa inaonekana Tanzania kuna watu wana maoni tufanye hivyo. Sasa taasisi, kuna watu wanaongelea tume, labda kuwe iundwe tume nyingine au kuwe na kamati ndogo ya wataalamu. Sasa kwenye tume, kwa kawaida tume huwa zinakuwa kubwa. Tume zinakuwa na, kwa hapa Tanzania tume zetu zimekuwa na wajumbe 20, 30. Nchi zingine kuna tume na watu 500 kama Zimbabwe ilikuwa. Urusi kulikuwa na tume na watu 120. Of course inategemeana labda na ukubwa wa nchi yenyewe na kazi inayo. So kwa kawaida tume huwa zina sura ya uwakilishi, kuwakilisha makundi mengi, siasa, ya kijamii, ya kina mama na wengine. Tume ya Warioba ilichukua sura hiyo. Kulikuwa kuna wanasiasa, kuna wengine wamependekezwa na vyama vya siasa, kulikuwa kuna watu wamependekezwa na taasisi za dini, kuna watu wamependekezwa na taasisi za kiraia.
So kwa tume kwa kawaida huwa ni kubwa, alafu pia ina uwakilishi. Kamati za wataalamu huwa ni kinyume cha tume. Kamati ya wataalamu huwa inaangalia utaalamu. Kama ni wanawake wote wana sifa hiyo, basi wote watakuwa wanawake. Kama ni wanaume au watu wa sehemu fulani, labda tuseme ikundi fulani, itakuwa hivyo. So kuunda kamati huwa kuna kwanza kuepuka muda mrefu wa kujadiliana kuhusiana na tume, kwa sababu tume watu wengi wanataka uwakilishi. Lakini kamati inaangaliwa, huwa kuna vitu viwili kama ni moja, nilichokisema ni kwamba utaalamu wa wale watu. Pili, huwa wanaangalia pia sio watu ambao wana mrengo fulani, watu ambao watakuwa somehow neutral. Ukishaweka mtu ambaye ana mrengo fulani kama Mheshimiwa Mnyika akiwa kwenye hiyo kamati, CCM anasema huyu Chadema atakuwaje hata kama ni mtaalamu. CCM nayo wanataka tuwakilishwe kwa sababu Chadema wapo. Kwa kawaida kamati za wataalamu huwa zina sifa mbili. Moja ni utaalamu wa mtu, pili iwe ni mtu ambaye anaonekana ni neutral. Tatu, naweza kuisema nyingine, kwa kawaida huwa ni watu wachache. Kwa practice ndio iko hiyo. Kwa nilitaka nitofautishe hiyo. Kwa kama tujue, kwa sababu nilisikia mtu anasema hiyo kamati inapoundwa lazima iwe na vijana. Sasa ukiwakilisha makundi yote, tunatakiwa watu tuwe na iwe na watu 500. Sasa hiyo ni tume sasa. So nafikiri hilo nilitaka nilifafanue. Sasa kitu ambacho na labda nimalizie, sheria. Niliambiwa hapa niseme kuhusu sheria, lakini nadhani sijui kama kuna kitu cha kusema sana kuhusu sheria tulionayo. Sheria ile iliunda zile taasisi, iliunda tume, iliunda bunge la katiba, ilitaka wananchi waweze kutoa maoni yao. Tume ya Warioba kwa kiasi kikubwa ilifanya hiyo kazi na wameandika na hizo rekodi zipo. Sasa nafikiri sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 2011 kwa kiasi kikubwa haiwezi tena kuendeleza huu mchakato, kwa sababu ilikuwa inaongelea tume, ilikuwa inaongelea bunge la katiba ambalo lilifanyika, ilikuwa inaongelea kukusanya maoni ya wananchi ambayo imeshakusanywa. Of course watu wanaweza kusema irudiwe, maybe inaweza kuwa, lakini kwa maoni yangu tunahitaji sheria mpya ambayo itaakisi tunataka kufanya nini huku mbele. Tunataka kufanya nini, na hiyo sheria kwa maoni yangu itokane na mwafaka wa wadau ambao watajadili au tujadili mwezi mzima au miezi miwili, vyama vya siasa, vyama vya kiraia, wawakilishi wa makundi mengi wakae wajadiliane, wakishakubaliana yale makubaliano ndiyo yaandikwe kwenye sheria. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Asante, asante sana mwalimu.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.